Yesu, je, ni kusudi lako ungeenda naye njia nyembamba? Unataka aubebe mzigo wako, awe mwongozi wako. Uwezo wake unakutosha.
Msikizaji mpendwa, ujambo mahali popote upo wakati huu. Asante kwa kupata nafasi ili tupate kukaa pamoja na kukumbushana yale ambayo tumesahau. Na tunatoa shukurani kwa Baba Mungu wetu ambaye ametupatia nafasi, kwa sababu nyakati hizi ni nyakati ngumu, na hata kupata nafasi sio kitu rahisi, kukaa chini na kusikiza neno la Bwana. Kwa hivyo msikizaji mpendwa, kabla hatujaendelea sana, hebu na tupate ombi. Baba mpenzi uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako lihimidiwe na ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani jinsi yalivyo mbinguni. Tusamehe dhambi na makosa yetu, Baba mwema. Tubariki tunapolitafakari neno lako, hebu tupate kulielewa na tupate kutembea kwalo. Mbariki msikizaji wetu mahali popote yuko wakati huu, mpatie usikivu mwema. Na Bwana, tunapofungua midomo yetu kunena, hebu Yesu unene kupitia kwangu, na maneno yako yapate kueleweka kwa wasikizaji, na hata mimi mwenyewe nipate kuyaelewa. Naomba kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Msikizaji mpendwa, bado tunaendelea na mafungu ya kuimarisha imani yetu. Tunaendelea na mafungu ya kuimarisha imani yetu, kuweka imani yetu nguvu. Tumesoma mambo ya unabii na sasa tunataka mafungu ya kuweka imani yetu nguvu, tupate kuendelea mbele tunapomngojea Yesu ili aje kutuchukua nyumbani. Na siku ya leo tutaanza na kitabu cha Isaya. Isaya ni 24. Isaya 24 tunaanza na fungu la 19. Isaya ni 24 fungu la 19 inasema hivi: dunia kufunjika imefunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia imelewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Msikizaji mpendwa, umesikia hayo maneno? Neno la Mungu limesema yenyewe dunia imefunjika, kama ni kufunjika imefunjika sana, kama ni kuharibika imeharibika sana kiasi ya mno, kama ni kulewa dunia imelewa na imelewa zaidi. Je, ni miti na nyasi na vile viko tunaita dunia ni miti inalewa? Sio miti inalewa, eh? Sio majengo ambayo imejengwa inalewa, la, mwanadamu. Kuna mahali pengine hapa katika Biblia inasema dunia imeharibiwa na wale ambao wanakaa ndani, ndio wameharibu dunia. Imefunjika sana, haina mwelekeo, imewayawaya, haina mwelekeo, imekaa kama mlevi. Mlevi akishalewa kabisa, hata ajui anaenda wapi, hana mwelekeo. Na dunia yetu imekaa hivyo. Ukitazama kweli, angalia dunia, wewe mahali popote huko, hebu tazama uone kwa mawazo yako Hata utoke nje uangalie, uone dunia vile ilivyo. Hata sio nje, angalia televisheni unayo kwa nyumba, uone vile dunia inaenda. Ikiwa ni mauaji, mauaji yamezidi. Nini ilifanyika watu wapate kuuana kama hata wanyama afadhali? Unaona wanyama wa mwitu wanatembea katika vikundi. Kama ni ndovu wanaenda kwa vikundi. Kama ni simba wanatembea kwa vikundi. Kama ni nyati wanatembea kwa vikundi. Wanyama wote wanapendana na wanaenda kwa vikundi ili wapate kuwa na nguvu. Wakikutana na adui wanapigana wakiwa pamoja. Ni wapi uliona wanadamu wanatembea kwa vikundi? Wanadamu, kwa sababu wamechukiana. Hakuna mwanadamu anampenda mwingine. Kuchukiana ndio wamechukiana zaidi ya kupendana. Eh? Na wakati wamechukiana hivyo, kila mtu ana njia yake, kila mtu ana vitu vyake anatafuta. Nasema ni mimi natafuta hiki, natafuta hiki na kile na kile, hamjali mwenzake. Basi anakutana na adui, anakutana na adui ambaye ni shetani. Na akikutana na adui peke yake anaweza kumumaliza, anaweza kumumaliza. Unaona vile yule mama wetu wa zamani wa kwanza aliyetengana na mume wake akaenda kutembea bustani, vile ilifanyika akaacha mume wake, mimi sielewi, lakini ilifanyika hivyo. Alipomwacha akaenda kutembea bustani, inawezekana naye mume wake alikuwa naye ameshika njia nyingine. Unaona, alipokutana na adui hakuweza kumshinda adui. Adui alimshinda na alimwangusha. Ndio sababu tuko na shida na matatizo katika ulimwengu huu mpaka wakati huu na mpaka Yesu aje. Yesu tu ndiye atamaliza haya shida ya magonjwa na matatizo tunayo katika ulimwengu huu. Kwa hivyo dunia ya sasa ni kuchafuka, imechafuka sana na imelemewa na dhambi ya kila aina. Ikiwa ni magonjwa yamezidi, na magonjwa yakizidi, kifo imezidi pia. Ikiwa ni chuki imezidi kwa watu, hakuna upendo wa undugu. Hata kama ni ndugu yako, vigumu sana, wachache sana, familia chache mandugu wanapendana, wachache ikiwa wako. Dunia imejaa na hali mbaya ya kutopendana, imejaa na chuki, na Mungu anapenda tupendane sisi kwa sisi. Tumpende Mungu na akili zetu zote, na amri ya pili, mpende jirani yako jinsi unavyompenda, unavyojipenda wewe mwenyewe. Na ikiwa chuki hii inaendelea hivi, na Yesu yuacha, anaharakisha, na watu wenye chuki hawataingia mbinguni. Kwa hivyo, msikilizaji mpendwa, tuwe na akili vile tulisoma, tuwe na akili ya kutafuta neno la Mungu na kukaa katika sala na kumsifu Bwana. Dunia imekwisha, imepasuka, imeharibika na haina kitu ambacho unaweza kufurahia katika dunia ya sasa. Lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo una furaha tele. Tujue dunia hii iliumbwa, ina mwenyewe, iliumbwa. Haikutokea vile wasayansi wanasema ati ilitokea ati Big Bang, kitu kapiga hii kukawa na sauti kuu halafu kitu kakatokea ndani huko. Hapana. Dunia iliumbwa kwa siku 6, siku ya 7 pumziko la Mungu linaitwa Sabato. Dunia ina mwanzo, dunia ina mwenyewe na dunia ina mwisho. Kwa sababu ya dhambi Dunia hii ina mwisho na huu mwisho ukaribu. Na ukisoma kitabu cha Petero wa pili, Petero ni wa pili 3 na fungu lake la 5 mpaka la 7, nayo inasema dunia iliumbwa katika neno, ikatolewa kwa maji, dunia ikatolewa kwa maji. Dunia ya kwanza ilimalizwa na maji. Dunia ya kwanza ikaangamia kwa maji. Lakini mbingu za sasa na nchi ya sasa zimewekwa akiba ya moto kwa neno hilo hilo. Dunia ya kwanza iliumbwa, dunia ya kwanza iliangamizwa na maji kwa kutotii. Mungu hapendi kuangamiza watu wake, lakini wanapotii, wanapokataa kutii, Mungu atafanya nini? Sikizaji mpendwa, tuseme ya kwamba una kuku zako nzuri sana sana umeweka, umezifungia mahali, kuku zako umezitengenezea mahali pazuri. Sasa kwa bahati mbaya mnyama mkali ameingia kwa hizi kuku na hauna njia ya kumuua huyu mnyama, hauna njia kabisa. Hata ukiita watu wa wanyama hawezi kusaidia, lazima wataangamiza mnyama huyu pamoja na kuku zote. Utafanya nini? Utaendelea kuweka hizo kuku na mnyama yule mkali anakula hizo kuku, na wewe uendelee kuishi katika uoga? Utafanya nini? Utaangamiza mnyama, uangamize na kuku, tena uanze upya. Kwa hivyo dunia iliumbwa ikiwa safi. Mungu alifurahi sana kwa vile dunia ilikuwa safi na malaika watakatifu walikuwa wasafi. Na lakini Biblia inasema Lucifer aliyekuwa na heshima kuliko malaika wale wengine, alikuwa mkamilifu katika njia zake zote mpaka hila ilipoonekana ndani yake. Kwa hivyo vile hila iliingia kwa shetani, na Biblia inasema wazi, sio ati ilitokea, inasema uliingia katika shida hiyo ya ubinafsi kwa sababu ya uzuri wako, kwa sababu ya sura yako, kwa vile ulikuwa umetengenezwa vizuri sana kuliko wengine. Kwa hivyo uzuri huu ulileta Lucifer kujipenda, na hila ya kujipenda ilipoingia ndani yake, basi akaharibika, kaharibika kabisa, mpaka sasa akarudi kuwa shetani. Kwa hivyo msikilizaji mpendwa, Mungu angefanya nini? Alishindwa, Lucifer alishindwa kukaa mbinguni. Ilikuwa ni lazima sasa atolewe mbinguni. Hayo maneno tumeyazungumzia kwa mahali pengine. Ukitafuta utaona kabla dunia ichaumbwa kule vile kulikuwa. Kwa hivyo msikilizaji mpendwa, Lucifer alipotupwa hapa, dunia ikapata shida, naye Mungu atairekebisha na ataiweka mahali alipoianzia kwanza. Ataumba hii dunia mpya, ataiumba upya. Soma kitabu cha Ufunuo 21, ataiumba upya. Kwa hiyo msikilizaji mpendwa, tufanye bidii, tufanye bidii. Bidii tutafanya ni kumpenda Bwana Mungu wetu na akili zote na hekima zote zetu, na tupende jirani zetu vile tunajipenda. Tunapompenda hivyo Mungu wetu, tutatunza amri zake.
Tutatunza amri zake 10 na tutakuwa na imani ya Yesu Kristo ambayo ni kipawa, tunaita kipawa cha roho ya unabii. Katika kitabu cha Ufunuo 19:10 utaona kipawa cha roho ya unabii kikizungumziwa pale. Kwa hivyo msikilizaji mpendwa, yale ambayo tunaachiwa sasa, kwa sababu dunia hii ni kuisha inaisha. Ndio sababu tunakuja pamoja tukikumbushana na kuonyeshana vile tunaweza kuishi katika dunia hii ambayo imekwisha. Tunaona ya kwamba kitabu cha Isaya hiyo 13 fungu la 6, 9 na 11, tupiga makelele, tupige kelele ya hofu, kwa sababu tunaona ubaya unakuja, yenyewe ubaya unakuja. Siku ya Bwana inaharakisha, imekaribia. Tufanye nini? Tunyamaze, tuingie kwa nyumba tulale? Hapana. Tutoke, tupige mbio, tupige tarumbeta ambayo ni ya kuamsha watu. Ni kuambia siku ya Bwana inakuja, siku ya Bwana inakuja. Mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imefika, ama saa ya hukumu yake imekuja. Msikilizaji mpendwa, Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri, na ujue ya kwamba ukijua Yesu anakuja, piga tarumbeta, sema mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa sasa, kwa heri hadi wakati mwingine. Mungu akubariki.
Uwezo wake unakutosha na damu yake itakusafi, kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yake.